Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA, kwa mujibu wa sheria mwaka 2018, sheria namba 14, imepewa mamlaka kamili ya kusimamia shughuli za uwekezaji nchini kwa kuwekeza katika maeneo huru na ardhi ya akiba kwa Unguja na Pemba, kwa kuhamasisha wageni na wenyeji kuwekeza mitaji binafsi Zanzibar kwa lengo la kukuza fursa za uwekezaji katika sekta za kijamii na kiuchumi. Madhumuni makuu ya mamlaka katika sekta ya uwekezaji ni kuifanya Zanzibar kuwa ni sehemu vutivu kwa uwekezaji na kituo cha biashara na eneo la usafirishaji kwa wawekezaji wa ndani na wa nje ya Zanzibar. Tunapozungumzia uwekezaji, ni mwekezaji ambaye ameidhinishwa katika sheria ya mamlaka. Maana yake ni mwekezaji mgeni au mwekezaji mzawa aliyeidhinishwa na ambaye cheti chake cha uwekezaji kimetolewa chini ya kifungu cha 23(3) cha sheria ya mamlaka. Kwa asilimia ya uwekezaji Zanzibar, na hasa katika miradi mikubwa ya mahoteli ya nyota tano, Zanzibar imeendelea kupiga hatua siku hadi siku. Hii kutokana na mazingira mazuri ya uwekezaji yaliyopo hapa nchini, na hasa katika suala zima la usalama na huduma bora za uwekezaji zinazotolewa na Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA. Wawekezaji wameendelea kuwekeza huku maombi mapya ya uwekezaji yanaendelea kupokelewa katika Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji ZIPA. Kuidhinishwa kwa miradi hiyo ambayo inajumuisha ujenzi wa mahoteli makubwa 5 star hotel, viwanda vidogo vidogo small industries na ujenzi wa nyumba za makazi real estate kunaipa matarajio ZIPA na serikali kwa ujumla kuongezeka ajira kwa wananchi wa Zanzibar sambamba na kuongeza pato la serikali kupitia kodi mbalimbali zitokanazo na miradi hiyo.
Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar imeidhinisha jumla ya miradi 120. Miradi hii inategemewa kuwekeza mtaji wa dola za Kimarekani milioni 704. Katika kipindi hicho hicho, mamlaka imeidhinisha miradi katika uwekezaji wa visiwa vidogo 10, na uwekezaji huo unategemea kuingiza nchini jumla ya shilingi milioni 261, na uwekezaji wote huo unategemea kuzalisha zaidi ya ajira 7,000. Hivyo tutaona kwamba mamlaka yetu ya kukuza uwekezaji Zanzibar nayo ina mchango mkubwa katika kufanikisha upatikanaji wa ajira 300,000 ambazo serikali yetu imeziahidi kwa wananchi. Na kwa sasa huduma zetu katika kituo chetu cha uwekezaji zimeimarika zaidi na mamlaka kupitia mfano kituo chetu cha leba, mwekezaji anaweza kupatiwa kibali chake cha kazi ndani ya siku moja, na pia mwekezaji wetu anaweza kupatiwa cheti cha uwekezaji kupitia mamlaka yetu hii ndani ya siku 3. Hivyo tunaona ni kiasi gani mamlaka yetu ya kukuza uwekezaji Zanzibar imeimarika. Nitoe wito kwa wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi kuitumia mamlaka yetu ya kukuza uwekezaji Zanzibar katika kuleta miradi yao ya uwekezaji nchini ili waweze kunufaika na huduma nzuri zinazotolewa na ZIPA, pia waweze kunufaika na incentive kadhaa zinazotolewa kupitia sheria yetu nambari 14 ya mwaka 2018, sheria ya mamlaka ya kukuza na kulinda uwekezaji Zanzibar.
Ni awamu ya 8 na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kauli mbiu katika awamu hii ya 8 ni uchumi wa buluu katika uwekezaji, ambapo malengo ya serikali kupitia ZIPA ni kutangaza faida zipatikanazo katika uwekezaji katika sekta ya uchumi wa buluu, na imeanza rasmi Kutafuta wawekezaji wenye nia ya kuwekeza miradi mikubwa na yenye hadhi ya juu, high end investment, katika visiwa vidogo vidogo vilivyopo Zanzibar, na hasa katika kuzingatia sera ya kitaifa ya uchumi wa buluu kupitia rasilimali zilizopo baharini. Zanzibar imejaliwa rasilimali nyingi katika uchumi wa buluu na kuna mikakati maalum imepangwa katika uwekezaji wake. Mkurugenzi Idara ya Uenezi na Masoko ZIPA, Bi Halima Wagawa anasema katika kutekeleza ilani ya chama na serikali, ZIPA imeandaa mikakati maalum ya kuvitangazia vianzio vyake vya uwekezaji kitaifa na kimataifa kwa lengo la kuwapata wawekezaji wa daraja la juu kuwekeza nchini.
Uwekezaji tunao target sasa hivi kutokana na maazimio ya Mheshimiwa Rais ni kuwekeza kwenye uchumi buluu ambao una involve uwekezaji kwenye mwani, kwenye uwekezaji wa utalii pamoja na uwekezaji wa uvuvi wa bahari kuu ili kuboresha vipato vya wavuvi wetu pamoja na kuongeza thamani ya mazalio yote ambayo yako baharini. Kwa sisi tunachokifanya ni kuwashajihisha wawekezaji waje nchini, waje kuteka, wazungu wanasema kuteka advantage kwa hizo fursa. Kwa hiyo tunapoenda kutangaza sisi hatuangalii utalii peke yake, kwa sababu utalii unaingia kwenye uchumi bluu, lakini utalii pia unazaa fursa tofauti za uwekezaji. Utalii unaweza ukazaa utalii wa aina tofauti, unaweza ukaja kuwekeza kwenye hoteli, lakini pia katika uchumi bluu tukawekeza katika michezo ya kwenye maji tunaita water sports. Pia kutumia uchumi huo bluu tunaweza tukawekeza katika mikumbi za mikutano ambazo zinaweza zikajengwa katika ufukwe wa bahari ambazo zikaleta utalii wa aina ya biashara zaidi kuliko utalii wa watu wa kuja kufanya recreation. Kwa hiyo tunaposema uchumi wa bluu ni uchumi mkubwa ambao hauangalii utalii peke yake. Malengo yetu sisi ni kwamba tunataka ifike point mtu akisema Zanzibar tuweze kujitangaza kwenye nchi kubwa, kwenye mafora makubwa kama viwanja vya mpira katika ligi za Uingereza, tuweze kujitangaza na mtu aweze kuja na kupata huduma zetu na kuja kuwekeza.
Wapo waliowekeza Zanzibar na kuvutiwa na mazingira ya uwekezaji tuliyonayo. Wanasema uwepo wa mashirikiano makubwa kutoka ZIPA na serikali kwa ujumla ndiko kulikowafanya kuingia moyo na kuwekeza hapa Zanzibar, na hasa katika suala la amani na utulivu uliopo. Wamesema si jambo rahisi kuwekeza mtaji mkubwa ambao uhakika wa faida yake bado hawajaujua, lakini wamewekeza kwa imani ya kuwa Zanzibar ni sehemu salama ya uwekezaji na ndiyo maana wao wapo na wataendelea kuwepo katika sekta ya uwekezaji.
Yani kweli kuna fursa nyingi hapa Zanzibar, na sisi tulivyoona, yani kuna urahisi wa kufanya biashara hapa Zanzibar na kuaccess tuseme soko za ndani, soko za nje kupitia bandari ya kama unapeleka Dar, Afrika Mashariki au kwenda nchi zingine za Ulaya na Marekani. Kwa hiyo Zanzibar nafikiri ni sehemu nzuri na tumepata ushirikiano mzuri kutoka kwa ZIPA kwa upande wa kuturahisishia kupata vibali, kuhakikisha kwamba tunasimama mpaka tuko tayari kufanya shughuli zetu. Sisi kama Zanzibari tumerudi tukawekeza kwenye hichi kiwanda na shughuli zetu, na pia imeleta fursa ya ajira kwa Wazanzibari wenzetu ambao tunawapa kazi hapa kwetu.
Tunapenda kuwashukuru sana ZIPA kwa sababu wamekuwa ni msaada mkubwa sana katika swala letu la hapa mpaka kiwanda kilipofikia. Wamekuwa wakitusaidia kwenye swala la mizigo inapofika, pia wamekuwa wakitusaidia kwenye namna ya kutoa nje na pia kwenye utangazaji wa bidhaa yetu. Bila kusahau wao ndio ambao wametupatia sehemu ambayo tunafanyia kazi sisi kwa sasa. Kwa hiyo hatukujenga, bali ZIPA imeweza kutuwezesha nasi tunaweza kufanya kazi chini ya himaya yao.
Nashukuru sana, mpaka sasa hivi kila kitu iko vizuri na serikali ya Zanzibar ananisaidia sana katika maisha zangu na biashara zangu. Sasa hapa ni eneo za kampuni zetu, sehemu ya kujenga boti na sehemu ya biashara.
Mpaka sasa hivi kampuni zetu wanaendelea vizuri. Tumeajiri wafanya kazi hapa Zanzibar, wengine wanatoka bara, pamoja na fundi zote mpaka sasa hivi kama ni 15. Kuna wateja wanaotoka bara, mfano kama Mafia, kama Mwanza, wanakuja kununua boti zetu. Wengine iko ndani ya Zanzibar, pia kuna wazungu mfano Italiano na watu wa Faransa wanachukua boti zetu kwa ajili ya tourist. Mingine ni wavuvi wanachukua boti kufanya kazi baharini, kuvua samaki, kuvua dagaa, kwa hiyo tofauti tofauti. Zaidi kifupi, soko iko ndani ya nchi hii.
Sharif Ali Sharif ni mkurugenzi mtendaji katika Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, anasema kwa sasa ZIPA inatarajia kupokea wawekezaji zaidi wa daraja la juu kutokana na malengo aliyojiwekea na hasa katika uwekezaji katika visiwa na mahoteli. Aidha, amewataka wananchi kutoa mashirikiano ya dhati kwa wawekezaji, kwani uwekezaji una lengo la kuboresha fursa za kijamii ikiwemo ajira.
Wengi huwa wanafikiria kwamba uwekezaji unanufaisha wale wawekezaji tu. Hapana, sisi tuna sababu ya kukubali uwekezaji unaokuja, na anapoleta mwekezaji ombi lake hapa, moja kati ya kitu ambacho tunakihitaji ni kuhakikisha kwamba jamii yetu iliyoko hapa, mwananchi aliyoko hapa ananufaika na uwekezaji uliopo, iwe ni ajira, iwe ni yeye mwenyewe kuweza kutumia fursa iliyopo katika miradi iliyopo pale kujinufaisha, kama ana mazao yake, awe ni mvuvi, awe ni mjasiriamali, kuweza kusupply vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi tumekwenda mbali zaidi na nadhani sheria sasa hivi itasema hivyo wakati tutakapoipitisha kwamba kuna swala zima lile, kwa Kiswahili sio tunahitaji, lakini ile corporate social responsibility ya wajibu wa miradi, wajibu wa wawekezaji kwa jamii. Kwa maana ya kwamba unatumia rasilimali zilizoko pale, basi rudisha kiwango fulani cha ile faida unaoipata kwa jamii ile husika. Kwa hivyo hiyo sheria tutaiweka. Wenzetu Mauritius, kila mwaka faida unayoipata ya uwekezaji ulioko pale 2% inarudi kwa jamii. Mnajipanga tu, tunataka msaada huu urudi pale kujenga shule, kujenga barabara, mahitaji ya jamii yakiwemo maji, umeme na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo sisi tunalipigania sana. Tunaweka kipaumbele zaidi wananchi wetu wafaidike kwenye hili. Na hata kwenye ajira tumejipanga vizuri sana kwamba unapokuja na ajira zako hapa, ni chache tu tutazoziruhusu zitoke nje, tunaziita sensitive position. Zilizobakia zote tunahitaji watu kutoka Tanzania, kutoka Zanzibar, na tunakwenda mbali zaidi kutoka katika yale maeneo husika. Kwa hiyo tutakuwa na aina fulani ya modality ya kuhakikisha kwamba hawa ambao wanafaidika na ajira zile au faida za ule uwekezaji ulioko pale wanatoka maeneo yale yale. Hakuna uwezo kwa maana ya qualification, basi tutatafuta mahali mwingine, lakini iwe ni Zanzibar. Serikali inajitahidi sana. Kuna vyuo vya amali Zanzibar, ni masuala ya utalii, kuna chuo cha maendeleo ya utalii. Wako watu ambao wana uwezo wa kufanya hizo kazi. Hatuna haja kuchukua watu kutoka Kenya, kutoka Kongo, kutoka kwa wale wengine, wakati tunao hapa ndani. Sasa hilo tutalisimamia vizuri katika kipindi hichi. Tuna rasilimali nyingi sana Zanzibar. Bahari tumezungumza. Ukiangalia nchi za wenzetu, lile eneo la bahari, kwa mfano hii Tanzania bara tu ni ukitoka Mtwara mpaka Tanga ni karibu kilomita 1000 na kitu tu. Lakini Zanzibar ukichukua vile ilivyo, visiwa vyote viwili na ukubwa wa bahari yake, kuna rasilimali nyingi sana. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yanaweza kuja kuwekezwa hapa na wawekezaji wakapata fursa kuzitumia zile rasilimali ambazo tuko nazo pale. Ukiachana na hilo, nimezungumza swala la utulivu wa kisiasa ambao upo kwa kipindi kirefu sasa. Zanzibar sasa hivi ukiangalia hata serikali yenyewe ipo, ni serikali ambayo ni ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo nchi inapokuwa na utulivu wa kisiasa inavutia wawekezaji. Chengine zaidi ni kwamba sisi sasa hivi tumejipanga na muda wote ule tutaanza kuhakikisha kwamba Huduma zetu tunazitoa kwa mtandao online. Kwa hiyo hata huna haja ya kuja hapa, kokote uliko unaweza kuwasiliana na sisi tukafanya hivi. Tunataka kufanya digitization ya masuala yote ya utendaji wa hii taasisi na yataanza wakati wote.
Uwekezaji ni fursa, fursa ambayo ikitumika vizuri kwa wananchi italeta tija upande wao na serikali kwa ujumla. Tukumbuke kuwa sekta ya uwekezaji ndiyo chanzo kikuu cha ajira kwa wananchi na chanzo cha mapato kwa serikali. Wawekezaji tuwalinde kiusalama na kimasoko, na mwekezaji anaweza kuwa mwekezaji wa nje ya nchi au wa ndani ya nchi. Tuwekeze kwa kujenga nchi yetu, tuwekeze kwa kuboresha maisha ya wananchi wetu, tuwekeze kwa kuboresha hali ya uchumi wetu. Uwekezaji kwa sasa ni sekta muhimu katika kukuza uchumi wa nchi yetu, kwani tukiwekeza ndipo kodi zitapatikana za kujenga nchi yetu. Serikali haibagui katika uwekezaji, awe mwekezaji wa ndani au wa nje ya nchi, wote tunawakaribisha.
Karibuni Zanzibar. Zanzibar tuko tayari kupokea wawekezaji kutoka pande zozote zile duniani. Tuna fursa nyingi za maeneo ya kuwekeza, lakini vile vile tuna vivutio vingi, iwe ni vya kikodi, vya kisera na vya kisheria. Swala la uwekezaji linachukua upeo wa kipekee katika visiwa vyetu, kwani ukiangalia katika visiwa vyetu hatuna rasilimali nyingi ukilinganisha na nchi nyingine ambazo zipo katika bara la Afrika. Na kwa maana hiyo, ili nchi yetu iweze kuendelea, ili uchumi wetu uweze kukua, lazima tuwe tuna uwezo wa kuvutia wawekezaji, kuweza kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya wawekezaji, lakini vile vile kuwe kuna ufanisi wakati wa utoaji wa huduma kwa wawekezaji wetu.
Uwekezaji ni fursa na si vinginevyo. Wananchi tutoe mashirikiano yetu ya dhati kwa wanaowekeza nchini, na kukiwa na changamoto za kiuwekezaji, serikali yenu sikivu itatatua changamoto hizo. Ni kati ya maneno ya nasaha kuhusu uwekezaji anayoyatoa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika masuala ya uwekezaji.
Wawekezaji wengi sasa hivi wanakuja Zanzibar katika sekta mbalimbali ikiwemo utalii. Utalii ndio wengi zaidi, na fedha zinazowekezwa ni nyingi. Hoteli zinazoanza kujengwa, moja tu ya kule Riu ni dola 250 milioni, nyingine iliyokuwepo kule Matemwe dola milioni 70. Lakini hoteli nyingi ambazo zinakuja kujengwa, kuna mambo mengi ambayo yanakuja kuwekezwa. Kwa ufupi ni kwamba mtizamo wa watu wa nje kwamba sasa Zanzibar iko tayari kwa biashara kubwa, huo mtizamo upo. Wajibu wetu kama Wazanzibari ni kuendelea kuwalinda, kuendelea kudumisha amani na umoja tuliokuwa nayo na kuendelea kuchapa kazi, kwa sababu watahitaji wafanyakazi. Kwa ndugu zetu wa wawekezaji, nataka nitumie fursa hii niwahakikishie kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kujenga mazingira mazuri ya kufanyia biashara hapa Zanzibar. Tutakupeni uhakika kwamba viwanda vyenu mnavyovijenga hapa Zanzibar tutavilinda dhidi ya soko, dhidi ya ushindani usiokuwa wa halali wa bidhaa kutoka nje. Natambua kwamba mara nyingi viwanda vyetu vya ndani vinashindwa kwa sababu kuna watu wanaleta bidhaa za nje bila kulipa ushuru. Sasa nataka niwahakikishie ndugu zetu wanaozalisha hapa kwamba kuanzia sasa kwa bidhaa yoyote inayozalishwa hapa Zanzibar, kama kuna mtu ataleta bidhaa kama hiyo kutoka nje, atalipa ushuru stahili ili tuweze kulinda viwanda vya ndani. Ndugu zangu, lazima serikali ilinde viwanda vya ndani. Sasa hivi tunaona kuna bidhaa nyingi sana zinaingia, ushuru unaolipwa sio sahihi na kiwango cha bidhaa zile kiko chini sana, jambo ambalo linaharibu wale ambao wanawekeza humu ndani. Kwa hivyo nawataka Wizara ya Biashara na Viwanda Nawataka mamlaka za mapato, nawataka hawa taasisi za quality control, hawa ZBS na wengine wahakikishe kwamba tunalinda viwanda vyetu vya ndani. Napenda nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwapongeza wawekezaji wetu wa ndani. Mara nyingi tunapozungumzia uwekezaji, mawazo yetu yanakwenda kwa watu wa nje. Kumbe vile kuna watu wengi wanaoweza kuwekeza humu ndani. Kama wenzetu wa Afrikebu ni wazawa wa humumu, na kuna wengine wengi ambao wameanza, wale wa kiwanda kile cha vipodozi ni wazawa. Kwa hivyo ningependa kuona wazawa wengi zaidi wanashiriki katika ujenzi wa uchumi wetu.
Ni utekelezaji bora wa ilani iliyo imara ya CCM, barabara ambayo twaitumia. Hongera zako Dokta Mwinyi, rais wa visiwani, kwa mazuri ulobuni katika vyetu visiwa. Neema imenawiri visiwani Zanzibari, na leo tupo vizuri, viwanda tumefungua, ni viwanda mbalimbali vimefunguliwa kweli. Uwekezaji makini uliojaa amani, ambavyo vimesheheni viwanda kadha wa kadha.
Mtu yeyote anaweza kuwekeza endapo tu ataweza kufata taratibu zote zilizowekwa na Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar juu ya uwekezaji nchini.